Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Muislam, amepata faida kubwa sana mwenye kumsalia na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya faida ambayo unaipata ni kutekeleza amri ya Allah. Kwa hiyo una malipo yako baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha waumini wamtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba unaungana na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na wanatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuamrisha. Faraja iliyoje wewe kuungana na malaika katika kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tatu ni kwamba unaungana na mwenyewe muumba wa mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala katika swala hili, kwani Allah subhanahu wa ta'ala naye hujumuika katika kuifanya ibada hii ya kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida ya nne ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapomsalia Mtume mara moja hulipwa mema 10. Kwa hiyo ni thawabu iliyoje kama wewe utamsalia mara 10, au ni thawabu iliyoje kwamba wewe utamsalia mara 100. Na faida ya tano, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hupandishwa daraja na pia hulipwa malipo makubwa. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.